Meru, shughuli za kawaida zimerejea katika maeneo mbalimbali ya Meru baada ya maandamano kutulia, huku wakazi wakirejea kwenye shughuli zao za kila siku. Hata hivyo, wafanyabiashara wa matunda wamelalamikia hasara kutokana na bidhaa kuharibika wakati biashara ziliposimama.
Na hatimaye baada ya vuta ni kuvute kati ya serikali na sekta ya uchukuzi hapa nchini, hali ya kawaida inaonekana kurejea katika vituo vya mabasi hapa kaunti ya Meru, na abiria wachache wakionekana kuingia na kutoka, huku biashara zikianza kurejea.
Kulingana na hali ile iko stage, bado wateja wajaanza kurudi kabisa, lakini wanaanza kuja mmoja mmoja, na bado wateja wanalalamika, bado bei ya magari bado imesalia ile ile, wanashindwa hata mgomo ilikuwa ya nini, kwa sababu hata bei haijashukishwa, mafuta bado haijashukishwa.
Na hao viongozi hata wametubetray bana. Alafu tena wanatubetray sisi, ni sisi ndo wanatutegemea. Kitu ya kwanza sisi wanatutegemea sana. Hii gari kama ikikataa kuenda hawatapata kenye watapata. Lakini unaona sasa wanatubetray sana bana. Sasa sisi kama makanga tunasikia vibaya sana. Hata hawezi hata sikia kilio yetu. Sisi tunaomba tu wasikie kilio yetu, wapunguze hiyo bei irudi venye ilikuwa, na hata wakiweza wapunguze kabisa.
Kando na wahudumu katika sekta ya uchukuzi, wafanyabiashara hasa wale wa matunda katika mji wa Meru wanaendelea kukadiria hasara kubwa.
Hata saa hii ndio tumefungua kazi na watu wanazunguka tu. Hata ukiangalia mwenye anaweza kukununulia hakuna, kwa sababu biashara bado haijaamuka. Ni kama ile hali ya mapambano ile ilikuwa jana, ni kama hiyo hali ikuleta shwari katika uuzaji wetu, kwa sababu hakuna kenye nimeweza kuuza mpaka saa hii, lakini tumefungua, lakini hakuna pesa.
Tumepata hasara kubwa sana. Kama hizi matunda nilikuwa nimezinunua Monday. Unaona hizo siku mbili nimefunga sasa, ile hasara nimekabiliana nayo, so inabidi sasa nirudi soko ya fresh ninunue fruits zingine.
Kile tunaweza omba ni president, tunamwambia tu atuhurumie, atupunguzie mafuta, kwa sababu ile hasara tulienda hasara kubwa sana ya matunda. Matunda ilioza yote.
Maandamano hayo ambayo yamekuwa kwa siku mbili mtawalia yameathiri uchumi wa taifa pakubwa. Sasa macho yote yakitazama iwapo mazungumzo ya siku 7 kati ya serikali na sekta ya uchukuzi itazaa matunda. Sam Wanyoike, NTV.